Hawajaona Riggy G karibu karibu anafanana na MCA Aduda. Hata hiyo smile ni karibu hiyo. Kwa hivyo ukimwangalia unaona ako karibu hapo hapo, si ndio hiyo? Mimi bila kuongea mengi, ningetaka kumalizia kwa kusema sisi tunaunga mkono askari polisi, sababu bila wao hata Kasongo angekuwa ametumaliza zaidi. Sisi tunawaunga mkono wale ambao wanatii sheria, na tungetaka kuambia hata mkiambiwa murushe tear gas kwa raia, wewe unajifanya pin haijatoka, unarusha the other side, si ndio? Wewe unajifanya hujasikia, unasema over, unazima hiyo kitu. Sababu sisi wa Kenya sote ni wa Kenya. Hata yule polisi ako na mtoto, ako na bibi, na pia ni Mkenya na anasumbuka vile tunasumbuka. Si pia polisi payslip yake inakatwa, inakatwa sijui sha shi shu na haifanyi kazi, inakatwa affordable housing, alafu wanampatia nyumba ya mabati, wanakata kila kitu. Kwa hivyo tusiwalaumu wale ambao wanafuata sheria. Yule ambaye tunalaumu ni huyu anaitwa Kasongo. Juzi ametuma watu hapa Ikolomani, ameua watu watatu jana hapa Ikolomani. Wakenya wanauawa sababu wanaitisha haki yao, sababu kuna mtu anataka kuchukua mashamba yao, sababu wamesikia ati kuna dhahabu, na wanachukua hiyo mashamba kama hawajalipa hawa watu. Sasa mimi ningetaka kuomba vile tulikuja wote tukalundikana hapa Kisa East, tukalundikana pale Malava, tukalundikana pale Mbeere, tulundikane mpaka Ikolomani, tuhakikishe wale raia wamepatiwa haki yao na wamepatiwa pesa zao. Kwa hivyo wewe Kasongo, vile ulikuwa unatuma mtu ya soprano na ndege, tuma yeye hapo. Vile ulikuwa unatuma Faruka hapa, tuma yeye hapo. Na sisi tungetaka kuuliza watu wa Ikolomani, msitoke pale kabla hamujapatiwa pesa zenu. Hii serikali tunaijua na hizi makampuni. Watakuondoa, utalia miaka 50, 100. Kule kwetu walituondoa wakiweka bypass. Bypass ilitengenezwa 2018, 2019 mpaka 2002, hawajawalipa mpaka sasa. Sasa watu wa Ikolomani mkihama pale, zile familia 800, mjue mumeacha mashamba yenu, mjue mumeacha gold zenu, zitakuliwa na haya makampuni ambaye Kasongo anajaribu kusaidia. Kwa hivyo ni vizuri tuongee, si ni kweli? Na tukiongea tusiambiwe tunyamaze. Juzi Riggy G ameongea sana. Tunaona hii Media Council of Kenya inamwandikia barua ati sababu amesema waandishi wa habari hawaandiki vilivyo. Sasa mimi nauliza hii Media Council of Kenya, wakati waandishi wa habari wamepigwa wakati wa hii by election, mbona hamkuandika barua mseme wasipigwe? Wakati yule mwandishi wa habari kutoka hii stesheni za Media Max, Kameme na kwingine walipigwa tear gas pale Murang'a, mbona nyinyi hamkuandika barua mseme Kasongo, mbona unapiga watu waandishi wa habari na tear gas? Lakini Riggy G akiongea kuambia mwandishi wa habari aandike vilivyo, mnamwandikia barua ati anatisha waandishi wa habari. Sasa ukiambiwa useme ukweli, hiyo ni kutishwa. Hiyo ni kutishwa. Si hapa waliandika mshindi ni nani? Sababu hiyo ndio ukweli. Si pale Malava waliandika mshindi ni nani? Na sisi tukasema kuna watu wamepigwa na wameuawa mpaka waandishi wa habari. Kwa hivyo sote tuungane, ndio tuongee na tunene neno moja tukiwa pamoja. Tusikubali kutawanyishwa, tusikubali kugawanishwa. Lakini ile yote nimeona tumekubaliana 2027 Kasongo ni express mpaka Sugoi. Si mambo ndio hayo? Sote tumekubaliana hivyo. Ati tunangojea 2027 tufanye hiyo maneno. Na unajua 27, na ndio mjue nyinyi ni watu wa Mungu. Na nimeona pastor akipreach hapa. Naona roho anateremka hapa, nasikia amen mingi hapa ndani. Sababu nyinyi ni watu wa Mungu. Si mnaamini Mungu? 27 is a blessed number. Ni namba ambayo imebarikiwa. New Testament iko na vitabu ngapi? 27, si ndio?
New Testament iko na vitabu ngapi? 27, si ndio? Hapa mumepata new MCA tarehe ngapi? Tutapata rais mpya mwaka gani? Si basi mnasema Mungu ameongea. Sisi ni kuweka tu pale rubber stamp, sababu Mungu ameongea. Ya mwisho, unajua mimi kule nimetoka kuwa mtangazaji. Nilikuwa mtangazaji kwa redio, lakini ni redio ya kuongea Kisapere. Mnaelewa Kisapere? Muriega. Ala, wewe kwani umeletewa Wasapere tupu hapa wewe na wewe? Mlembe. Sasa mimi nilikuwa nasoma habari. Na mimi hapa sababu sijui nitarudi tena lini hapa. Ingawa Riggy G akikuja tutakuja. Mimi naona 2027 yule mtangazaji wa habari kuna habari mbili muhimu sana atasoma hapa. Sijui nisome kidogo. Kutakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Unajua atasoma nini? Habari ambazo zinatufikia hivi sasa zinasema ya kwamba Kakamega wamemchagua kiongozi mpya kijana awe gavana wao. Kijana huyo sio mwingine ni Cleophas Malala. Itakuwa hivyo? Habari zitakuwa hivyo? Vile vile wamekuwa kaunti ya kwanza kuweka kura nyingi kumfukuza Kasongo. Itakuwa hivyo? Atakwenda nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Wapi makofi ya senator? Hey, huyu senator tungejua mapema angekuja kusimamia hii polling station ya Katombero.